Asifiwe.
There is something we say,
Kuna kitu ambacho tunasema
gospel subjects.
ya kwamba somo la Injili.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Gospel is a school.
Injili ni shule.
And when you go to school, there are subjects.
Unapoenda shuleni kuna somo.
We have maths, we have science, and we have even CRE.
Tuko na hisabati na tuko na sayansi na tuko na somo la dini.
The same thing in the Bible.
Sawa sawa katika Biblia.
In Galatians, it is saying, in the gospel, we have a lesson called fornication.
Katika Wagalatia inasema katika Injili tuko na somo ambaye inaitwa ukahaba.
We have a lesson called anger.
Tuko na somo ambaye inaitwa hasira.
We also have a lesson called love.
Na tena tuko na somo inaitwa upendo.
We have a lesson called gentleness.
Tuko na somo Tuko na upole.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It is a lesson.
Ni somo.
Praise Jesus.
Haleluya.
But now in Luke,
Lakini sasa katika Luka
we are meeting a small rich young man
tunapatana na kijana tajiri ambaye alikuwa kanisani.
who was in the church. Be very careful with this person.
Kwa mwangalifu sana huyu mtu.
A young rich man
Alikuwa ni kijana tajiri.
In the church.
Yuko kanisani.
In the church.
Kanisani.
One day, he went to Jesus.
Siku moja akamwendea Yesu.
What am I supposed to do
Ni nini ninastahili kufanya
so that I can have eternal life?
ili kwamba nikaweze kupata uzima wa milele?
Jesus was very much happy with that question.
Yesu akawa na furaha na ile swali.
He said, this boy is very clever.
Akasema huyu kijana ni mwerevu sana.
This is the boy I want.
Sasa huyu ni kijana ambaye ninamhitaji.
Very clever boy.
Kijana mwenye hekima.
With a clever question.
Akiwa na swali nzuri.
Jesus said, you have asked it very well.
Yesu akasema, na umeuliza vyema.
And Jesus looked at him.
Yesu akamtazama na akamwambia,
And he told him, do you know the law?
Je, unajua sheria?
He told Jesus, even from the time I was born,
Akamwambia Yesu, hata katika zile siku nilipozaliwa nimekuwa nikitii sheria.
I have been observing the law. I know fornication is bad.
Na ninajua uasherati ni dhambi.
I know going to witch doctor is bad.
Ninajua kwenda kwa waganga ni dhambi.
I know abusing people is bad.
Ninajua matusi ni dhambi.
That one I know.
Hiyo ninajua.
This boy shocked Jesus, telling Jesus, I am holy.
Huyu kijana akamshangaza Yesu. Akamwambia Yesu, mimi ni mtakatifu.
I am holy.
Mimi ni mtakatifu.
I am supposed to be going to heaven.
Ninastahili ndio mbinguni.
Jesus looked at this boy.
Yesu akamtazama kijana.
You are not in the fornication.
Hauko katika usherati.
No problem.
Haina tatizo.
You are not in the gossip.
Hauko katika masengenyo.
No problem.
Haina tatizo.
You don't visit witch doctors.
Wewe hauendi katika waganga.
No problem.
Haina tatizo.
And he told that boy, I congratulate you for following the law.
Na akamwambia kijana, ninakupongeza kwa kutii sheria.
But
Lakini
there is something that is remaining.
kuna kitu ambacho kimesalia.
There is something that is remaining.
Kuna kitu kimesalia.
You have done everything well.
Umefanya kila kitu vyema.
You are a good boy.
Wewe ni mtu mzuri.
But now, go and sell all your riches.
Lakini sasa Sasa nenda ukauze mali zako zote.
Give it to the poor.
Wapatie maskini.
Come and follow me to preach Christ.
Uje unifuate tukaanze kuhubiri Yesu.
The boy was very active,
Yule kijana ambaye alikuwa makinifu, aliyekuwa anataka kwenda mbinguni, ambaye alikuwa makinifu sana, aliposikia kuuza kila kitu na kupeana wasiojiweza, alafu kuacha kazi yake, anakuja kwa Injili, moja kwa moja akawa na huzuni.
who wanted to go to heaven, who was very serious. When he heard selling everything and giving to the poor, then leaving his work, coming to the gospel, automatically he became sad. Automatically he became sad and he ran away from Jesus.
Moja kwa moja akawa na huzuni, akatoroka akaenda zake.
And he wanted to go to heaven.
Na alikuwa anataka kwenda mbinguni.
Remember, he wanted to go to heaven.
Kumbuka lengo ilikuwa ni kwenda mbinguni.
Now he is here, he wants to go to heaven.
Yuko hapa, yuko tayari kwenda mbinguni.
They are telling him this is the way to go to heaven.
Wanamwambia hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni, mahali ambapo anataka kwenda.
Where he wants to go. Before they finish, he has run away.
Kabla hawajamaliza tayari ametoroka mbio.
It is happening today in the church.
Inafanyika leo katika makanisa.
We are good in all things.
Sisi ni wazuri kwa kila kitu, kinapokuja katika masengenyo,
But when it comes to gossip, when we sit down to discuss pastors,
tunapokaa chini kuongelea wachungaji wetu, Tumeshinda kikombe.
we are number one. When we tell you now you have done everything well,
Tukikwambia kwamba sasa umefanya kila kitu vyema,
but work out on gossip,
lakini shughulikia masengenyo, hauko tayari.
you are not ready.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You have done everything well.
Umefanya kila kitu vyema, lakini unapokuambia
But when we tell you, stop walking naked during the week,
wachana kutembea uchi katikati ya wiki, Ile eneo hauko tayari.
you are not ready on that area. You say, my dress, my choice.
Unasema ya kwamba nguo langu chaguo langu, ukinigusa
If you touch me, I am leaving in Mayoni, I am going somewhere.
mimi naachana na kanisa ya Mayoni. Makanisa ni mengi.
You are doing everything good.
Unafanya kila kitu vizuri,
Very good person.
wewe mtu mzuri,
But you are not ready to obey your husband.
lakini hauko tayari kutii mume wako.
When we come and tell you on that area,
Tunapokuambia kwamba shughulikia ile eneo, shughulikia ile eneo,
work on that area, you say, that one I am not ready.
unasema kwa ile siko tayari, ninafanya na ninaendelea kuabudu Mungu.
I am working, I can continue worshiping Jesus. On that area, you are not ready.
Katika ile eneo hauko tayari,
You are in salvation, but you can change your color skin
uko kwa wokovu, lakini unaweza badilisha ngozi ya rangi, rangi ya ngozi ili ukuwe kama Mchina.
to become a Chinese. When we tell you bleaching is not right,
Na tukikwambia ya kwamba kubadilisha rangi ya ngozi ni dhambi, ninaachana na Mayoni.
I am living in Mayoni. This church is not preaching the good news.
Hii kanisa haihubiri habari njema, hauko tayari katika ile eneo,
You are not ready on that area. Like that boy who went to Jesus.
kama yule kijana aliyemwendea Yesu.
All of us here, even me who is preaching,
Sisi sote hapa, hata na mimi ambaye ninahubiri sijakamilika.
I am not complete. There is something I am correcting every day.
Kuna kitu nashughulikia kila siku
And I am supposed to be ready to be corrected.
na ninastahili kuwa tayari kurekebishwa, niwe mwinjilisti ama mtume, askofu, mimi niwe papa,
Whether I am an evangelist, an apostle, a bishop, a pope, there is something I am supposed to be working on.
kuna kitu nastahili kushughulikia kila siku.
Everyone who is here, you can be very good dancer
Kila mmoja wetu hapa, unaweza kuwa mchezaji vizuri sana ukitumia kipaza sauti,
using this microphone, but you are not ready to buy the battery for the microphone.
lakini hata uko tayari kununua betri ya kipaza sauti
If it is not working very well, you start disturbing our DJ.
haifanyi vizuri, unaanza kusumbua hawa wasimamizi wa vyombo.
When the DJ tells you, let us buy the battery,
Wakati mchezaji wa vyombo anakuambia tununue betri, sasa hapa uko tayari.
you are not ready. On that area, you have to correct.
Katika ile eneo unafaa kurekebisha.
You are here.
Uko hapa
You want this church to go to another level.
unataka kanisa iende katika kiwango kingine,
But when we tell you to do this God's work by truly giving,
lakini tukikwambia kwamba ujitolee katika kazi ya Injili, hauko tayari kutoa matoleo.
you are not ready to give. You one person can buy a land of 1 million.
Wewe mtu mmoja unaweza nunua shamba ya milioni 1, lakini tukisema katika hii kanisa tunataka viti, unatupatia shilingi 100, na shamba yako ulinunua ilikuwa ya milioni 1.
But when we say in this church, we need the chairs, you give us 100 shillings. You bought a land of 1 million. When we correct you on that area, you run away from this church going to somewhere.
Tukirekebisha katika ile eneo, unatoroka kwa hii kanisa unaingia kwa ingine.
That is what that boy did.
Hiyo ndio kile ile kijana alifanya.
That's why many people, they are doing the same in the salvation.
Ndio maana watu wengi wanafanya hivyo kwa wokovu.
If you are my friend, and then you are married, but you are in adultery, I come and rebuke you.
Ikiwa wewe ni rafiki yangu na uko kwa ndoa, lakini wewe uko katika uasherati, ninakuja na kukemea.
Then from that time, we are not friends.
Kwanza ile siku hatutakuwa marafiki.
Run away from me.
Unanitoroka, unaenda zako, unatafuta mtu mwingine
Go to a person who will comfort your adultery.
ambaye atakubaliana na uasherati wako.
That is what is happening today in the church.
Hiyo ndio kile ambacho inafanyika kwa makanisa.
Many people who have collided, you will come to find out someone did wrong.
Watu wengi ambao wamekosana, utapata kwamba kuna mtu ambaye alikosa, wakati alirekebishwa, hakuwa tayari.
When he was corrected, he was not ready. Now he decided to end relationship.
Sasa akaamua kukatiza uhusiano.
Now check about your friends.
Sasa tazama marafiki zako
When they are not wearing very well, and then you tell them, this other is not good.
wakati hawajivalii vizuri, alafu namwambia ya kwamba hii aina ya vazi haliko sawa.
Then the next day, they stop talking to you.
Siku ambayo inafuata hawataongea na wewe, wanajiunga na kikundi ya wengine na wanaanza kukuambia,
They gang up with another people. And they start telling you, you are telling us that you are holy.
unatuambia kama wewe ndio mtakatifu.
Remember, the Bible says, no one is holy.
Kumbuka Biblia inasema hakuna aliye mtakatifu, haina tatizo.
No problem. But the same Bible is also saying, without holiness, no heaven.
Lakini hiyo Biblia moja inasema tena, bila utakatifu hakuna mbingu.
Now, the same Bible is saying, no one is holy.
Hiyo Biblia moja inasema tena, hakuna aliye mtakatifu.
There you are dancing,
Hapo unapiga muziki, unacheza ngoma, ukijiburudisha pale.
comforting yourself in the sin. On another side, the same Bible says, without holiness, no heaven.
Na katika sehemu nyingine, hiyo maandiko moja moja inasema pasipo utakatifu hakuna mbingu.
There you have been arrested.
Hapo sasa umepigwa pingu.
I want to conclude by saying,
Nataka kumaliza ujumbe wangu.
everyone who is in the church, I encourage you to work on your weakness.
Mtu yeyote ambaye yuko kanisani, ninakutia moyo ushughulikie udhaifu wako.
In school, you can score maths A,
Pale shuleni unaweza pata hisabati A, unapata Kiingereza B, alafu zile zingine unapata E,
you get English B, the rest you get E, and then you fail exam, you are not promoted.
alafu unaanguka somo.
Even in the church, you can pass a very good subject, but you fail another one.
Hata kanisani unaweza pita somo nzuri, lakini unaanguka kwa somo lingine.
The ones you fail make you to fail.
Ile ambayo umeanguka inafanya unaanguka kiujumla.
But if you are going to be very keen
Lakini ikiwa utakuwa mwangalifu kwa kusema
to say, I don't want just to work on one subject and perfect on one, because it is not one subject that will make you to pass exam.
mimi sitaki kushughulikia somo moja alafu nikamilike kwa moja. Umejua si somo moja ambayo itafanya upite mtihani.
You need every subject.
Unahitaji kila somo.
That's what's happening in the church.
Hiyo ndio kile ambacho kinafanyika kanisani.
You say, me, I don't gossip.
Unasema mimi sina masengenyo,
But when we give you a tithe and offering
lakini tukikupatia fungu la kumi na matoleo bila kufuatiliwa,
without supervision, you will be counting one and putting another one in the pocket.
utakuwa na hesabu moja na nyingine umeweka huku kwa mfuko, kwa sababu wewe ni mwizi.
Because you are a thief. That is the area you are supposed to work on.
Hiyo ndio sehemu unafaa kushughulikia.
Everyone who is here, work on the subject that you are not doing well.
Kila mmoja wetu ambaye yuko hapa, shughulikia ile sehemu ambayo hufanyi vizuri.
If you are not doing well in the maths,
Ikiwa hufanyi vizuri kwa hisabati,